Naam, waligeni mwanafamilia wa Mkubwa Media. Kilichotokea ni kwamba Diamond Platnumz hakufika kwenye show ya Davido na sababu ambazo ziko nje na management ya Wasafi, lakini pia uongozi wa Diamond haujatoa chochote, lakini sasa tunaona Baba Levo amekuwa mstari wa mbele kueleza umma kilichotokea mpaka Diamond Platnumz akashindwa kufika pale kwenye show ya Davido. Kumbuka hawa ni washikaji, Davido pamoja na Diamond walishia kufanya kazi miaka mingi iliyopita. My Number One Remix ni bonge moja la ngoma ambayo iliweza kumtambulisha Diamond kimataifa, na tunaona jana Davido alikuja kufanya show hapa Tanzania na tunaona alipokelewa vizuri na mashabiki waliweza kufurika katika show yake, na tunaona ngoma yake pamoja na Diamond. Hapa nazungumzia My Number One Remix. Hii bwana ni zaidi ya miaka 12 tangu wa release katika upande wa YouTube, na ngoma yao ina jumla viewers milioni 58, sio kesi. Lakini sasa watu wanajiuliza kama kule Dubai alikutana Davido pamoja na Diamond walikutana na wakafanya show pamoja, na Davido akamkaribisha Diamond katika show yake, na tunaona akatumbuiza pamoja katika hiyo show. Sasa tunaona siku ya jana ilitegemewa kwamba Diamond pengine angeweza kuwepo katika ile show ya Davido, na kitu cha kushangaza ni kwamba hakufika kabisa na wala hajaongea chochote wala kuzungumza chochote katika ukurasa wake wa Instagram. Baba Levo ameandika yafuatayo kufuatia Diamond Platnumz kutokufika katika show ya Davido. Akaweka posti hiyo katika ukurasa wake wa Instagram akisema Lukuga hakwenda kumsapoti Davido kwa sababu show ilidhaminiwa na Kesho. Kwa hiyo Baba Levo akaandika hivi: Lukuga hakwenda kumsapoti Davido kwa sababu show ilidhaminiwa na Castle Lite na Lukuga ni ambassador wa Serengeti, asingeweza kupanda jukwaa la brandi pinzani. Sasa hapa ni naweza kusema kwamba ni interest tofauti. Hawa Castle Lite ndio waliomdondosha Davido Tanzania, Castle Lite, na tunaona Diamond yeye ni ambassador ama ni anatangaza brandi ya Serengeti, au sio bwana? Kwa hiyo kwa upande wa Kesto pamoja na Serengeti vitu vitu tofauti. Kwa hiyo Serengeti wanamuona Diamond kama ambassador wao, au sio? Lakini huku kwenye Castle Lite kama Diamond anaingia kwa Davido, maana yake alikuwa amevunja miiko ya Serengeti. Kwa hiyo ndugu yangu anatakiwa alipe mahela mengi endapo angekuwa amejichanganya kufika katika ile show. Kwa hiyo ndo sababu kubwa ambayo imefanya mpaka Diamond kutokufika katika show ya Davido. Sasa kutokana na maoni ya watu wengi ninakusomea hapa, na mengi yameweza kupostiwa katika ukurasa wa Baba Levo. Mmoja kaandika Team Diamond tujuani hapa. Mwingine sema Davido kakamilika, hakuhitaji sapoti ya kenge yoyote. Hakutaka sapoti ya mtu yoyote kama kuweza kuangalia au pengine labda kwenda kutumbuiza naye katika hiyo jukwaa. Maanake ni kwamba yeye amekamilika yeye kama yeye, na lile jukwaa alikuwa anaimba yeye mwenyewe na perform mwenyewe, kwa hiyo hakutaka support ya mtu yoyote. Mbunge una majukumu mengi sana kwa kweli. Mwingine akaandika huyu ndio mtu anayemthamini mtu hata akipata ulitaka mkuu naye akae mbali na wakati alitolewa mavumbini. Kwa hiyo manake influence ya Baba Levo mpaka ingia bungeni, pia Diamond naye pia anahusika kwa namna moja ama nyingine. Mmoja kaandika mbunge hajasahau kazi yake iliyokuwa inamweka mjini, yani hajasahau kazi yake hata kidogo. Mwingine akasema kwamba maelezo yote ya nini sasa, yani maelezo mengi sana. Mmoja kaandika kwamba hawaelewi ndio kawafahamisha kosa la mbunge liko wapi. Mwingine akasema kwamba yes, hii ndio nilikuwa naisubiri. Mambo ya brandi hayo, ila sisi wazee wa mitungi hatuelewi hilo. Mwingine akaandika Diamond fans mwaga moto. Ni hili lilieleweka mapema sana kwa wenye akili za kujiongeza, lakini hawezi msupport Dubai afu ashinde nyumbani kwake TZ. Hapo ni issue ya ubalozi. Kwa hiyo huyu ni balozi wa Serengeti na huku Kesto walimdondosha Davido, kwa hiyo itakuwa ni changamoto. Mmoja kaandika Wabongo hamjawahi eleweka kwa Baba Levo, sasa hivi sio chawa tena, ni semaji la Lukuga. Davido sio kenge kama Lukuga, we kiazi.
Ila mwingine akasema mambo ya brandi hayo, mbunge una majukumu mengi huku utetee jimbo la Kigoma huku Lukuga, lami Kigoma itawekwa kweli? Kwamba anatetea mambo ya Diamond afu kuna lami Kigoma inahitajika. Je, atafanikisha? Mwingine sema kwamba Davido aliomba support, mbona mnajikosha kwa mastaa wale wazidi mpaka nywele? Yani kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Davido amemzidi Diamond kila kitu mpaka nywele. Mmoja akasema ila Dubai aliomba support, sio kwani yani Diamond aombe support kwa Mondi, kwa nini tunadanganywa? Ukweli ni kwamba huyo msanii wenu hawezi kuombwa na Davido support, full stop. Ukweli ni kwamba alipanda Dubai kumsupport Davido jukwani ila na ilikuuma, full stop. Mwingine akasema kwamba yeye akiendaga Nigeria Davido anaendaga kumpa support, kwamba akienda Nigeria je, anaenda kumpaga support? Ambacho haujaelewa ni kipi hapo, mkataba wake wa kazi haumruhusu ila wabongo. Mmoja kaandika yes, uongozi sio Castle Light, msichukulie kirahisi hivyo. Ani kuna muda unapata deal na management inaamua yenyewe. Waongo Kesto wanajua TZ hawataki nini kwa sasa. Mwingine akasema angepanda tungezomea, bora hakwenda. Kwamba angeweza kupanda ingekuwa ni noma. Mwingine akasema kwamba mbunge kwa mtandao ya kijamii ni hatari. Kwani wanaundugu mpaka msapoti? Hebu acha kutafuta public sympathy mzee. Mwingine akasema asa kaka si anamsemea mzee wake, anamsema mbunge wangu. Yani wewe ni mbunge wa Kigoma mjini au msemaji wa Lukuga? Mbona sisi wenyeji tunachanganya brandi? Kwamba kwa nini hawa wateja wa hizi brandi mfano Serengeti au Kesto, mbona wanachanganya brandi? Mmoja akasema kwamba kuna siku unaandika utumbo kama huu, kuna siku unaandika vya maana, bangi inachelewa sana kutoka kichwani. Davido aliomba sapoti ya mbwa gani hapa Bongo? Lile jini yeye mwenyewe anatosha, yani yeye mwenyewe Davido anatosha. Mwingine anasema Baba Levo muidiwe baba shikamoo, pole na majukumu, nipo hapa. Mwingine akasema kwamba ila mbunge wala hakuna linalompita mitandaoni. Mwingine sema ubunge haukulipi kwani uchawa unao mpaka sasa, waache wenzao sasa hivi uchawa wao huo wapige noti kama wewe. Haya, mwingine akamuuliza swali Baba Levo akimuuliza kwamba kwani Davido aliomba sapoti one man show, hakuna mikono juu, hakuna tuimbe sote, hakuna washa tochi, hakuna mama Amina, hakuna piga makofi, piga mwanaume kachapa masaa mawili show kama masihala. Kuna muda nilikaa kimya dakika 10 nikiangalia gap la Simba na jamaa, huoni kama anaweza fika. Yani kuna zile mbwembwe za wasanii wa Bongo, mara anyoosha mikono juu, mara washa tochi, mara piga makofi. Davido hakufanya kitu kama hicho. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.